Ambako tunakuletea mapambano saba ya nguvu kabisa kabisa, kuona kwamba kila kitu kinafanyika hapa ulingoni na wewe unapata burudani ukiwa hapo nyumbani. Mambo ni mazuri kabisa. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na Senpai zaidi katika masuala ya uchambuzi. Yeye amebobea mwenzangu katika ngumi hizi na atakuwa anatuchambulia moja baada ya jingine.
Yeah. Sawa sawa.
Bila shaka umeshafuturu eh?
Yeah, sawa sawa. Yeah, ni futuru, nashukuru Mungu, nasubiria muda wa dako tukimaliza vitasa hapa.
Sawa.
Maxmillian. Na yeye pia anaingia kwenye ulingo hivi sasa, anaukagua ulingo na kisha yeye atakaguliwa na referee kuweza kuona je, amekidhi vigezo na masharti ili kuweza kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo referee atawaita wapambanaji katikati ya ulingo kuweza kuongea nao.
Mussa Kitango
Steven Maxmillian.
na Steven Maxmillian.
Yeah.
Sasa tunacheza mchezo wetu wa kickbox, fuata sheria, uruhusiwi kupiga sehemu ambazo haziruhusiwi kupiga, usipige nyuma. Ukiambia stop una stop, break una break. Fuata sheria za mchezo. Ukijilinde dhidi ya mpinzani wako, nitakulinda ikibidi. Sawa, tufuate sheria ya mchezo.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Haya, pambano ndo linakwenda kuanza. Mussa Kitango kilo 62.6 anatoka The Shoka Club, lakini anapambana na Steve Maxmillian mwenye kilo 63.2 kutoka hapa hapa Black Panther hapa Oyster Bay.
62, yeah. Black Panther.
Na hii ni raundi ya kwanza tunakwenda kushuhudia mapambano ambayo yanafanyika hapa katika ukumbi huu maridadi kabisa.
Yeah. Na pambano la kwanza.
Popote pale ulipo unaona mambo jinsi yalivyo, wanaanza kuviziana. Raundi ya kwanza mara nyingi inatumika kumsoma mpinzani wako eh?
Yeah, nataka utulivu mkubwa tukimsoma mpinzani wako, kuweza kujua nguvu yake, kujua spidi yake, kujua yeye anapenda kucheza na kushambulia vitu gani, kujua nguvu ya panchi yake pia.
Kwa utulivu mkubwa. Naam. Naam. Aha.
Yeah, kwa hiyo ni round ya kwanza always ni kwa ajili ya kumsoma mpinzani wako, lakini pia ukipata nafasi unaweza ukamaliza pia.
Na wakati huo huo inawezekana pia raundi hiyo ya kwanza ukajikuta unapata punch moja ukanyamaza.
Yeah, mambo akaishia hapo hapo kabisa. Kwa hiyo
Sawa, tuone sasa mambo yanavyokwenda. Tunaangalia wanaendelea kuviziana mabondia hawa. Aha.
yeah, na tunaona za kushtukiza wametulia.
Kuna ngumi za kushtukiza ambazo zinapigwa. Wakati mwingine unaweza ukashangaa ukashtukia tu umepigwa ngumi moja ya shavu ukajikuta unakaa chini mwenyewe bila shuruti.
Yeah. Na kabisa, na siku zote pambano ukiwa mpiganaji mzuri unaanza kwa utulivu, sio kukurupuka tu. Kwa hiyo pia nimependa wameanza kwa utulivu, wanasomana, ndio inavyotakiwa uchezaji mzuri huo.
Na leo bila shaka mateke ndio atakuwa anatumika sana hapa.
Yes.
Kwa jinsi ambavyo wanaonekana, kwanza ni vijana ambao wana miili midogo midogo na ni wepesi sana.
Yeah, sawa, uzito mdogo, ya upesi sana, ya sure.
Kwa hiyo unasema pointi zinahesabika zaidi zaidi katika masuala ya mateke kwa sababu ni kickboxing eh?
Yeah, inahesabika yes, ni kickboxing. Ikiwa punch on target inahesabika, ikiwa kicks on target inahesabika. Yeah.
Sawa.
Safi. Safi, wanaenda vizuri sana tena.
Hapo unabadilishana makonde. Si rahisi hapa kuweza kubaini ni nani ataibuka mbabe.
Yeah, sawa sawa sawa.
Na katika masuala ya ngumi mara zote si rahisi kuweza kumtabiri mtu. Kwanza unasubiri raundi ya kwanza inamalizika, alafu unaona mpinzani ama huyu anakuja kuja namna gani, unaweza kupata jibu kwamba ni jinsi gani ambavyo
Unaangalia kinachoendelea. Yes, sawa sawa. Na napenda utulivu. Utulivu uko vizuri, wachezaji wametulia. Unaona kabisa wametulia. Kila mtu anamsoma mwenzie, anaangalia. Nimeona Maxmillian amefanya combination, kucheza kwa combination ni kitu kizuri sana. Ukiona kuna nafasi ya kuunganisha mashambulizi unaunganisha.
Sawa.
Ndio inavyotakiwa yani.
Haya. Hayo ni mapambano live kutoka hapa Black Panther Oyster Bay, Dar es Salaam. Ni Vitasa Live AFK Kickboxing League 2021 Champions Selection.
Safi.
Hii ni raundi ya sita ama tunaweza kusema ni mzunguko wa sita.
Very good, yes. Apiga roundhouse kick nzuri sana, yes. Hiyo inaitwa mawashi geri, imenasa vizuri sana. Stopping kick. Huo ndio upiga.
Stopping kick.
That is a kickboxing tunayoitaka, mateke yaonekane.
Mateke yanaonekana.
Ngumi zinaonekana, mtu anaonekana anakwepa, anatembea. Huo ndio upiganaji unaotakiwa wa sasa hivi kickboxing inavyotakiwa.
Wanaviziana sana lakini.
Sio kuviziana, ni kusoma mchezo wa mwenzio, sio kukurupuka kurupuka tu.
Unaweza kukurupuka.
Kwa hiyo ni kucheza kwa timing safi.
Wow!
Safi.
Unaweza kukurupuka hapo ukashtukia umepata ya tumbo. Una usinyanyuke.
Na mateke ni mazito hayo kwa sababu mateke mazito yanaonekana watu wametrain vizuri.
Mateke ni mazito.
Watu wametrain vizuri. Unacheza kwa utulivu kwa kweli. Mimi napenda sana watu wanacheza namna hiyo. Ukiwa kuna nafasi ya kushambulia, yes.
Oh, come on!
Very right, imenasa, yes.
Hey, hey!
Sasa hiyo style anacheza counter attack. Anamsubiri mwenzie akiattack, yeye ana defense, anaunga counter attack.
Ni counter attack.
Counter attack guys.
Anamvizia mwenzake namna hiyo.
Ni aina mtindo wa upiganaji, unamtegea mwenzio aanze kushambulia, wewe akishambulia moja wewe unaingia matatu kwa pamoja. Sio nafasi ya kifuti safi, unaweza kumwangusha hapo.
Safi kifuti safi.
Come on!
Very good sasa, yeah. Hiyo ndio kickboxing tunaitaka sasa. Vitu vinaenda on target, unaona mtu analenga, anagonga, anapiga, hiyo ndio unatakiwa sasa. Safi kabisa. Wameanza vizuri sana sana.
Ni pambano kali linaonekana katika raundi hii ya kwanza. Mussa Kitango na Steven Maximilian wanaonekana kwamba ni wanasomana sana.
Na Steven Maxmillian ya sana.
Hii ni raundi ya kwanza ambayo imekwisha na yale mashambulizi ambayo yanaonekana wazi kabisa ambayo yalikuwa akitokea, ngumi za kuviziana, mateke ya hapa na pale,
Yeah. Kabisa, na wameanza vizuri kwa kweli, sio siri.
na wanatumia nguvu sana.
Sana. Yaani unaona wameanza taratibu, lakini wakiataki wanataki kwa nguvu na unaona vitu vinaenda kwenye target inavyotakiwa.
Wanataka. Naam.
Huo ndio uzuri wa kufanya maandalizi. Sasa tuone, yes.
Sasa raundi ya pili
Round ya pili ndio tuone sasa kocha gani atakayembadilisha mchezaji wake. Lakini kama mimi nilivyoona wote wameanza vizuri, unatakiwa umwambie mchezaji wako aendelee ku maintain kile alichoanza nacho kwanza.
alichoanza nacho
Yes, kwa sababu round hii wote wameibalance vizuri.
wameanza vizuri, maanake washasomana wote vizuri.
Wameanza vizuri. Kabisa.
Haya, ni raundi ya pili. Hii ni raundi ya pili.
Twende ya pili.
Hebu tuangalie mambo yanavyokwenda.
Ha?
Senpai anasema kwamba mabondia wote wanaonekana wamebalance raundi ya kwanza, na hii sasa inaonekana kwamba raundi hii ya pili tutashuhudia pambano zuri zaidi.
Yeah, sawa sawa. Safi. Punch imenasa ile on target. Very good.
Bado speed ni ile ile.
Speed ile ile na nguvu ipo.
Na nguvu ipo, bado hawajaanza kuchoka.
Nguvu ipo. Nguvu ipo. Vijana wametulia. Naona
Hii tafsiri yake ni kwamba wamefanya mazoezi, wamezingatia sana mazoezi bila shaka.
yeah, kabisa. Unaona wana concentration mzuri ya mchezo.
Naam.
Unaona mtu anatafuta, unaona mtu anaingia, akiingia anaingia kwa nguvu.
Sawa sawa.
Simuona hata hawaemi ovyo ovyo, manake wamefanya mazoezi haya.
Fanya mazoezi na wana pumzi ya kutosha.
Pumzi ipo. Kama una mazoezi huwezi kufanya hicho.
Wow.
Safi, anatakiwa atulie.
Hey,
Safi kabisa. Unapiga kwa mpangilio, sio kupiga tu.
hey, come on.
Refa akasema stop, amesimamisha, lakini
Amepiga kwenye kisogo na muonyesha kwamba hii mzee umepiga hapa ikubaliki. Kwa mujibu wa taratibu za kickboxing haikubaliki.
sawa sawa. Haitakiwi kupiga nyuma ya kichogo.
Lakini teke likienda nyuma kichogo
Ikirasa hiyo inahesabika hiyo, ni sababu ni round.
inakubalika. Inakubalika.
Sometimes unajua yeye anaweza akashambulia, lengo si kupiga nyuma, ila pengine wewe kwenye kukwepa kwako ukajikuta imenasa nyuma yeye kwenye kichogo.
Lakini sio ngumi upige nyuma. Umegeuka.
Safi, wanaenda vizuri sana sana. Pale kuna nafasi ya kumwangusha. Umeona, mpiga ngumi nyingi sana, lakini baada ya kupiga ngumi kama 3 4.
Huyu mwenye blue unaonekana kidogo kama hii raundi ya pili kama inamtoa jasho.
Kweli.
Ameingia vibaya katika sekunde hizi chache zilizopita.
Yaani ninachokiona yeye halazimishi mashambulizi.
Na
Yeye halazimishi mashambulizi. Ila pia ni aina ya uchezaji.
anakwenda na mwendo wa kinyonga taratibu.
Ni aina ya uchezaji.
Sema na mateke mazito, ana mateke mazito sana.
Yeye anavizia, anavizia.
Ana mateke mazito.
Ila sasa unajua ukiwa unacheza kwa kutulia muda mrefu, mwenzio akisema anashambulia sana anakuwa ana score point nyingi. Mwenzio anakuwa ana score, anahesabu point nyingi, baadaye round kisha anakuwa ameongoza.
Lile teke lilipiga under belt ile.
Nimepiga kwenye
Lakini akaulizwa vipi, uko vizuri? Akasema niko sawa.
tunaita kwenye gedani hapo.
Hakuna shida. Bado anaendelea kuviziana. Raundi ya pili
Japokuwa watazamaji wajue hao wachezaji kuna protector wamevaa ndani kwa ajili ya kuzuia hizo sehemu za siri in case ikitokea.
ndio kuwaweka sawa.
Japokuwa pia sometime ndio hivyo.
Sawa sawa.
Kwa kweli hiyo wanaenda vizuri, na nikiangalia Maxmillian uchezaji wake
Aha. Naona ameshaanza kupata moto, lakini wote.
ameanza moto nao safi.
Naona mateke yake huyu bwana mwenye blue mateke yake yanakuwa makali sana, lakini huko juu sina hakika kama anaweza kumdhibiti vizuri mpinzani wake kwa sababu anashambuliwa sana.
Musa anakuwa sio kwa sababu ninachokiona Musa huyu mwenye bukta ya blue angekuwa anaweza kumsimamisha na stopping kick za tumboni, alikuwa na nafasi kubwa sana ya kumuhimili, ya kumsimamisha, kwa sababu uingiaji wake huyu right.
Ndio. Haya. Hey, Kai! Oh.
Hiyo sasa tunaita knockdown hiyo.
Knockdown.
Ni knockdown, sio knockout, ni knockdown.
Maana yake nini?
Hiyo maana unaweza kupigwa unainuka na unaweza kuendelea. Sio kama umepigwa afu umeshindwa mpaka kuna ile ukipigwa ukianguka chini unahesabiwa. Hii huhesabiwi.
Hii uhesabiwi.
Hii huhesabiwi kwa sababu umeinuka mwenyewe bado uko sawa, bado inaendelea.
Uko mzima kabisa.
Yes sir.
Ni Mussa Kitango na Steven Maxmillian.
Maximilian.
Raundi ya pili imekwisha malizika na tutashuhudia mchezo mzuri sana katika raundi hii, katika buti hii, kwa sababu wameanza wote vizuri na wamekuwa wakiviziana, wamekuja na punch ile ile, na raundi ya pili wamekuja na punch tena ile ile.
Ya raundi ya mwisho. Sawa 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 sawa. Na raundi pili ya pili sawa sawa.
Hakuna mtu yoyote ambaye anahema kuonekana kwamba labda pengine amepania sana, amezidiwa ama vipi.
Yeah. Kwamba amezidiwa kitu fulani. Na technically, yeah, na technically ukiangalia huyu red corner ambaye amevaa pants ya blue, short ya blue, anataka nione saizi anatakiwa Ashambulie sana.
Wote bado wote wana nguvu bado. Musa
Kwa sababu Mussa time inavyozidi kwenda mwenzie ana score. Unajua unaweza usimpige mtu knockout, lakini kila round anahesabika nani ameongoza. Ni muhimu sana mchezaji uwe unajua round ikiisha nani anaongoza, naongoza mimi, anaongoza mwenzangu.
anayeongoza. Sawa.
Ni muhimu sana hiyo.
Raundi ya tatu.
Ya, na ya mwisho.
Hii ni raundi ya tatu na ya mwisho eh?
Ya mwisho, ya round ya tatu na ya mwisho.
Raundi ya tatu na ya mwisho, wanasema hii ndio raundi ya pesa hii.
Ya.
Lazima uchange vizuri sana karata zako hapa, vinginevyo ukiwa umetikisa miguu tu kwenye raundi mbili za mwisho zilizopita utashangaa mwenzako na pointi nyingi.
Yani hiyo ndo kabisa kabisa. Yani kwa sasa hivi hapa Musa, kwa sasa hivi Mussa anatakiwa atafute KO.
Hii ni raundi ya mauaji sasa.
Atafute KO Mussa.
Mussa atafute KO.
Mwenzie point amescore sana mwenzie muda mrefu. Kwa hiyo lazima.
Naona Mussa anatumia sana miguu na mwenzake Steven anatumia sana mikono.
Ndio. Lakini sasa bado miguu anayotumia yeye anapiga low kick, mateke tu ya chini peke yake.
Ndio.
Hayapandi juu. Maana mateke anatakiwa upige chini, upige na juu.
Sawa.
Sio mwenzie anavyoscore, amepiga teke la tumbo kama hivyo, hiyo ni point ambayo ana score. Alafu ile ukwepaji wake sio mzuri. Ukikwepa ile unaweza kukutana na kifuti, ukampa mtu knockout, hatari sana hiyo.
Naona Mussa kama ameshapaniki tayari. Naona ameshaanza kupata moto na mwenzake Steve anamvizia.
Ndio. Naona
Steve anatumia sana mikono na mateke ya kuvizia.
mchezaji wa Black ya wa mateke. Yes. Naona mchezaji wa Black Panther, naona safari hii kidogo ametulia tulia sana.
Mateke ya kuvizia.
Ametulia, unamuona ana score point, unaona anatembea, anapiga mateke, anapiga ngumi, yani anachanganya mashambulizi yote. Ndio kickboxing tunaitaka sasa hivi.
Sawa.
Ngumi zinabadilika, mambo yanabadilika, tunaenda na wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji unaona kabisa ameimprove ya.
Aha. Hii raundi haina mwenyewe hii.
Hii haina mwenyewe hii. Sasa ameacha combination pale kupiga 1-2, akitakiwa aunganishe na mguu.
Hey, come on! Itakiwa changanye pale manake.
Mguu wa kichwa ulikuwa unakwenda pale.
Mguu wa kichwa.
Yeah, piga 1-2 unapiga mawasha kichwa, mtu anakaa.
Haya, Mussa akashapata moto. Maxmillian yuko vile vile naye anaendelea.
Anaendelea.
Hey!
Hiyo ameunganisha sasa pasi, umeona pale. Pale anatakiwa aunganishe na mguu sasa. Yaani ukishapiga right ya kinasa kwenye kamba vile unagonga mguu wa kichwa.
Aha, itakiwa unganishe pale.
Yeah. Lazima unganishe shambulizi la mguu kwa sababu huyu amelalia nyuma. Ukipiga 1-2 unaweka na mguu ambapo mtu analala. Sio mbaya, lakini unaenda vizuri, ila asijisahau akawa anapiga mangumi tu peke yake, manake lazima uchanganye na miguu. Simuona hapa nafasi ya teke ipo.
Sasa wote wanakuwa wamechoka sasa.
Watu wanaangaliana tu hapo.
Wanavizia dakika zilizobaki hizi tuangalie atakayemwahi mwenzake ndo anakwenda kummaliza. Sasa hapo ni ngumi tu za juu sasa.
Ndio hicho.
Lakini kama angechanganya na miguu kama hivi. Aha. Wamechoka majogoo hawa. Majogoo wanaonekana wamechoka kweli kweli.
Sababu hata huyo wa Black Panther safari hii naona anashambulia sana.
Sasa hapo wanasubiri dakika, wanapumzika, wanapata nafasi ya kupumzika.
Ya, ibaki sekunde 20 tu hizo.
Wanaviziana.
Kama ingekuwa hata ningekuwa ni mimi kama huyu wa Maxmillian, sasa hizi nakimbia kimbia tu. Mbona mchanganyi? Ai. Safi, sio mbaya. Mguu sasa. Time.
Raundi ya tatu imemalizika.
Round ya tatu na ya mwisho ya.
Raundi ya tatu imemalizika.
Ya.
Mussa Kitango
Na Steven Maxmillian ya blue ya.
mwenye bukta ya blue huyu ambaye unamuona Mussa, na mwenye bukta nyekundu ni Steven Maxmillian.
Yeah. Maxmillian.
Huyu Steven Maxmillian yeye anatoka katika kambi ya Black Panther, yani hapa hapa mapambano yanapofanyika, na Mussa Kitango anatoka The Shocker Club.
Club ya Black Panther ya. Sawa sawa.
Wote Dar es Salaam wanaendelea kupambana vizuri sana.
Na kiukweli nimependa.
Raundi ya tatu jinsi ambavyo ilivyokuwa imekuwa ni ya kuviziana zaidi, lakini unaona kama amechoka,
Imekwenda vizuri ya kuviziana sana, lakini bado pia nimeona bado Steve Maxmillian amescore zaidi. Ya, amescore zaidi.
amescore zaidi huyo mwenye bukta nyekundu.
Kwa mimi hii haina ubishi, mwenye bukta nyekundu hii anaonekana Black Panther safari hii naona wamejaribu kufuta makosa ya yale wachezaji ambayo mechi zilizopita.
Ndio wanaendelea,
Kawaida hii ni ya mwisho.
waendelee raundi ya tatu mwisho.
Ni round tatu ya mwisho, round tatu ya mwisho.
Ujambo lakini sawa. Sasa hapa tusikilize majaji watakuja kuamua kitu gani, lakini raundi zote tatu maana yake ni kwamba zimechezwa katika skills ya hali ya juu sana.
Yeah. Ya hali ya juu, ya hali ya juu, hali ya juu sana.
Mabondia wanaonekana wanafuata maelekezo ya walimu.
Maelekezo ya coaches, yes.
Tumsikilize sasa, tusikilize majaji wanaamua nini katika pambano hili raundi tatu ambalo limemalizika Mussa Kitango na Steven Maxmillian.
Yeah. Limemalizika,
Imeonekana kabisa kwamba ni pambano ambalo lilikuwa la kuviziana, pambano la kutumia akili sana, na ni pambano ambalo ama kwa hakika mashabiki ni wengi sana wamejitokeza.
yeah, sana. Wengi yao wamejitokeza na of course watu wametoka mbali wanakuja kuangalia michezo.
Wanakuja kushuhudia mapambano jinsi ambavyo yanakwenda.
Kuna watu wengine wamekuja na familia zao.
AFK Kickboxing League
Wengi wapo na familia zao, wapo
Ulingoni mambo ya
2021 ndio imeanza na matokeo tunayo tayari kutoka kwa majaji wetu.
kabisa.
Katika pambano hili, Jaji Anthony Ruta yeye amescore red corner 26, blue corner 30. Jaji Dan William yeye amescore red corner 26, blue corner 30. Jaji Hafidhi Kambangwa yeye amescore red corner 26, blue corner 30. Na kwa matokeo hayo basi mshindi ni kutoka blue corner, Steven Maxmillian.
Steven Maximilian.
Maximilian.
Mara baada ya hapo kila boxer atakaa kwenye ring akisubiri zawadi yake na kisha tuendelee na mapambano yanayofuata.
Nilikwambia amescore.